Uhali gani mwanafamilia wa Michezo Online TV. Sasa tukukumbushe kwa yule ambaye ndiye mara yake ya kwanza kabisa kutembelea kupitia hii YouTube chaneli yetu ya Michezo Online TV, basi usisahau au asisahau kubofya maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini ya video, na pia asisahau kuturn on notification ili ujihakikishie kupata taarifa na update punde tunapokuwekea taarifa zetu kupitia YouTube chaneli yetu. Sasa ni kwamba mwanafamilia, tukiangazia kunako mchezo wa football ni kwamba kama tunavyofahamu ya kwamba ilipofika mnamo Disemba hii tarehe 15 dirisha dogo la usajili lilifunguliwa kwa ajili ya vilabu kufanya sajili kwenye vilabu vyao kuhakikisha kuna wanaongezea pale penye mapungufu ili kuongeza nguvu zaidi katika vilabu vyao. Sasa tukigusia kunako klabu ya Young Africans ambapo ilikuwa katika mchakato wa kufanya sajili baadhi ya wachezaji kadha wa kadha ambao wakiwa wanahusishwa. Sasa kwa tetesi ambazo zipo ni kwamba mchezaji anayefahamika kama Fahad Bayo amekuwa akihusishwa sana na klabu ya Young Africans katika sajili hizo ambazo Young Africans wamezifanya baada ya dirisha dogo kufunguliwa. Kwa hiyo klabu ya Young Africans imefanya sajili baadhi ya wachezaji. Sasa moja ya tetesi ambazo zinatikisa hivi sasa ni pamoja na hii ambayo nimeisema ya mchezaji anayefahamika kama Fahad Bayo ambaye anaenda kuongezea pale katika kikosi cha Young Africans. Ni kwamba mchezaji huyo amekuwa akihusishwa sana ni kutokana na ubora ambao alionao katika klabu ambayo anachezea hivi sasa, na tufahamu ya kwamba dili hili la mchezaji Fahad Bayo na Young Africans kuliibuka tetesi ya kwamba dili hilo limekwama kutokana na pande zote mbili kutofikia makubaliano, kutofikia kile kilichotakiwa ili kuhakikisha kwamba pande zote zinakuwa sawa, kwamba pande ya Young Africans pamoja na pande ya Fahad Bayo. Lakini pia tetesi hizo ambazo zilivuma hazikuthibitishwa na pande yote ile, lakini kwa tetesi ambazo zipo hivi sasa ni kwamba mchezaji Fahad Bayo inaelezwa kwamba wameshafikia tamati ya makubaliano yao kwa namna ambapo mchezaji huyo kwa ajili ya kutua kunako klabu ya Yanga kwa ajili ya kuweza kuitumikia. Sasa kama tunavyofahamu Yanga walikuwa wanapitia kipindi kigumu hii kwenye siku za hivi karibuni kutokana na kuwa na matokeo mabaya na kutofikia au kutofanya vizuri miongoni mwa mechi kama mbili mfululizo kama sio tatu. Na baada ya hapo Young Africans wakaona ni vyema wafanye sajili ambazo zinaeleweka ili kwenda kuongeza nguvu kwenye kikosi. Na ukiangalia kuna mechi ambazo zinatakiwa kuchezwa ambazo ni za kimataifa ambazo ni katika mchuano wa CAF Champions League. Sasa ni kwamba Young Africans wamefanya sajili ya Fahad Bayo, inaelezwa kwamba huenda muda wowote akatambulishwa kunako klabu ya Young Africans. Kwa hiyo mwanafamilia, mimi nitajitahidi kadri niwezavyo nikusogezee update na taarifa ambazo zinazokuwa zinamhusisha mchezaji huyu kuhusiana na tetesi zake ya kwamba ameshamalizana na uongozi wa klabu ya Young Africans. Kwa hiyo mimi nitafanya kila linalowezekana tuweze kusogezea habari kamili ambayo inamhusisha mchezaji huyo kama tayari ameshatua Bongo, yani ameshatua Tanzania kwa ajili ya kujiunga na kikosi cha Young Africans au bado hajafika. Kwa hiyo nitajitahidi sana kwa hilo ili kuhakikisha tujue ya kwamba kama tayari ameshafika kunako klabu ya Young Africans. Na pia tufahamu Young Africans baada ya kupitia kipindi kigumu na kufanya sajili kama hizo ambazo wanazifanya, tufahamu ya kwamba Young Africans wamekuwa na mwendelezo mzuri sana hivi sasa baada ya kupitia kipindi kigumu. Sasa hivi kumekuwa na mwendelezo mzuri. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba Young Africans wameanza kujipata upya. Lakini pia tukiachana mbali zaidi na hilo la sajili la mchezaji Fahad Bayo, moja ya tukio ambalo limekuwa surprised sana kwa Wadau wa mpira na wadau wa football ni pamoja na kuwaona moja ya watu ambao ni muhimu sana, naweza kusema kwamba ni muhimu katika klabu Young Africans, ni pamoja na Engineer Hersi pamoja na Haji Sunday Manara. Na hawa watu bana walikuwa katika mzozo ambao ulikuwa ukiwahusisha ya kwamba kuna kutokuwa na maelewano baina ya Haji Sunday Manara pamoja na Engineer Hersi. Sasa katika tukio la kushangaza kwenye mchezo ambao Young Africans wamecheza hii leo ni kwamba alionekana Engineer Hersi akiwa na Haji Sunday Manara katika jukwaa moja na wakiteta baadhi ya mambo walipokuwa jukwaani na huku wakishangilia pamoja baada ya Young Africans kupata ushindi kwenye mchezo huo. Ni kitu ambacho kimeleta taswira nzuri sana hususan kwa wadau mpira na mashabiki wa mpira, yani kimechukuliwa kama kimeleta afya kwenye upande wa mpira, kwa sababu wanasema mpira si vita, mpira ni burudani. Kwa hiyo inapotokea jambo kwenye upande wa mpira halihitaji watu kuwekeana vita, bali kuwa na amani na kufurahi kwa pamoja, kwa sababu mpira ni sehemu ya kufurahi. Kwa hiyo ndo kitu ambacho kinahitajika kuzingatiwa kwenye upande wa football. Kwa hiyo tukio hilo limekuwa ni tukio la kihistoria kwenye mchezo huu ambao Young Africans walibuka kidedea kwa goli 4-0 na kufanya kwamba Young Africans waendelee kuwa na mwendelezo mzuri baada ya kutoka katika kipindi kigumu ambacho kiliwafanya kuwa na wakati mgumu na kuwa na hali ngumu baada ya kupoteza michezo kadha wa kadha. Sasa tukiangazia huko, huenda Young Africans ikarudi katika ubora ambao tulikuwa tunaofahamu na huenda wakafanya maajabu hususan katika michuano hii ya kimataifa, yani CAF Champions League, baada ya kufanya vibaya nako huko upande wa kimataifa. Basi mwanafamilia wa Michezo Online TV, nikukumbushe ya kwamba usisahau kubofya maneno mekundu kwa yule ambaye ni mara yake ya kwanza kabisa kupitia YouTube channel yetu, na pia usisahau kuturn on notification, kwa sababu ukisha turn on notification utapata jumbe ya taarifa ya update ambazo taarifa zetu tunavyokuwa tunakuwekea kwenye YouTube channel yetu. Na pia mwanafamilia, nikukumbushe usisahau kutuwekea maoni yako hapo chini ya video, kwa sababu maoni yako ni muhimu sana. Maoni yako ni mwendelezo mzuri wa kukuletea habari kemkem na habari ambazo nzuri zaidi zinazohusu michezo nako vilabu mbalimbali hapa Tanzania na nje ya Tanzania na ligi mbalimbali, tukiangazia na huko CAF Champions League, CAF Confederation Cup na pamoja na ligi kuu Tanzania bara. Utapata kujua mambo mbalimbali kuhusiana.